Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Fasalatullahi wa salamuhu alayhi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, leo tumo katika sehemu ya tatu ya kuelezana baadhi ya faida za saumu, Tumeona sehemu ya kwanza introduction, tangulizi au mdibaji, na sasa tukatizama sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni nafsi, na leo tunaangalia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ama faida ya pili katika faida zake, au tuseme faida ya tatu. Wa min fawaidihi ay fawaidu siyam, na katika faida za saumu, annahu yudhaifu, ni kwamba saumu inakwenda kudhoofisha, inakwenda kuziwiki, kuzifanya dhaifu, kuzifinya na kuzifanya baba sana, majara shaitan, mapitio, njia za shetani, fi badani linsan, katika mwili, kiwiliwili cha mwanadamu. Narudia tena, wa min fawaidihi, miongoni mwa faida zake ni kwamba annahu, yani anna sawm yudhaifu, inakwenda kudhoofisha, inakwenda kuzifinya majara, mapitio au njia, sehemu anazopita shetani, fi badani linsan, katika kiwiliwili cha mwanadamu. Hii ndio katika faida kubwa sana ya saumu. Kwa nini? Kwa sababu shetani, liannahu yajri majri ya damu, kama ambavyo Mtume alivyosema, shetani anapita katika mapito, mishipa ya damu ya mwanadamu, mle ndio shetani anamopita mle. Sasa mwanadamu anapofunga, saumu inampa nguvu za kublock, za kuzuia mapitio ya shetani. Na inawezekana sana kama baadhi walivyosema kwamba hii ndio sababu Mtume akasema wasulsilati shayatinu au wasufida shayatinu, kwamba mashetani wamefungwa. Wamefungwa. Wengine wakasema kwamba haina maulamani kwamba haina maana kwamba uko juu mbinguni kuna bonge la jela kama prison break, kuna ukuta mkubwa, wametiwa mle, wametiwa nyororo, mnapingwa, hawezi kutoka. Sio hii, ingawa inawezekana, lakini sio hii. Wanasema kwamba sio hii hapa, kilichotumika ni kinaya kuonesha ni imetumika balagha kwamba mashetani wanafungwa kwa maana kwamba wanazuiwa, hawana nguvu za kupita. Ni kama vile mchezo wa mpira wa miguu, akipatikana beki mzuri sana pahala, hata kama kuna mshambuliaji mzuri, yule beki atasema kwamba nimemfunga kabisa, hakuna njia huko. Si kama kule kuna bloki, hakuna bloki, lakini yule ni beki mzuri, anajua kabisa namna ya kuzuia, kwa hivyo kafunga, hakuna njia ya kupita. Ndio maana mashambulizi yote yanapita upande wa kushoto kama yule beki uko kulia, kwa sababu kule kumefungwa, hakuna njia. Haina maana kumefungwa kumetua kufuli, la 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 la. Haina maana kuna ukuta, la la la. Ina maana kuna vizuizi. Na katika jambo la shetani kuna vizuizi maanawi ambavyo vina katika mwili wa mwanadamu, kama Mtume alivyosema, shetani hawezi kupita. Saumu inampa nguvu ya kupita, ya kuzuia mle ili asipite. Tayib, mwanadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa baada ya shetani. Shetani anamjua vizuri mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kumuumba mwanadamu aliwaambia majini, aliwaambia malaika, akasema nini? Fa idha sawaituhu, nitakapomweka sawa, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia upepo wangu wa roho, faqa'u lahu sajidina, hapo sasa ndio mumsujudie. Nitakapomweka sawa, kisha muumba mwanadamu, lakini hajamweka sawa wala hajampulizia roho, hapo ndipo asujudiwe. Kuonesha kwamba thamani ya mwanadamu ni roho, sio kiwiliwili. Sio kiwiliwili. Kiwiliwili kiliumbwa zamani. Allah hakusema kiwiliwili kisujudiwe, hakukipa heshima Mwenyezi Mungu kiwiliwili kwamba hichi kina thamani kubwa, hapana. Na ndio maana mwanadamu anapofariki kiwiliwili kinafukiwa chini, kwisha habari yake, lakini roho yenye thamani inarudi kwa Allah Jalla waala. Ndio kitu adhimu. Roho inakwenda juu, roho inapaa, inapelekwa sehemu nzuri, kiwiliwili kinazikwa chini.
Kabisa, kuonesha kwamba mwanadamu ni roho na sio kiwiliwili. Kwa hivi mwanadamu sio material. Kiwiliwili ni chombo kilichotumika kumbeba mwanadamu, kubeba roho yake. Lakini mwanadamu hasa ni roho yake. Na ndio maana Ibilisi alipokataa kumsujudia baba yetu Adam baada ya kushakutua roho, Ibilisi ikawa kafanya kosa kubwa sana, kwa sababu kakataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Adam. Kakataa amri hii baada ya kushakutiwa roho. Roho ndio kitu muhimu. Ibilisi ndio kiumbe wa kwanza kabisa ambaye amekuja kuthamini kitu, materials. Kuna watu waitwa materialism, bali Ibilisi ndio kiongozi wao. Aliposema nini? Ana khairun minhu, mimi ni mbora kwake. Ubora kwa nini? Una roho nzuri? Hapana. Una kitu gani? Hapana. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto. Anaangalia material, anaangalia kitu kilichoumbiwa. Wa khalaqtahu min tin, naye umemuumba kutokana na nini? Na udongo. Kwa hiyo roho ndiyo kitu ambacho inatakiwa kontroliwa sana. Mwanadamu anapofunga anatumia saumu kuziba njia za shetani. Mwanadamu anapofunga anakuwa na njaa. Njaa ni bora kwako mwanadamu, lakini bila shaka kila kitu kwa kiasi, isiwe njaa ya kumtoa mtu roho. Hapana, njaa ya ibada, sio njaa njaa tu, njaa ya ibada, njaa kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mpaka wazungu, watu wa michezo wanafanya diet, utasema wale wanafanya nini? Wanafanya khair kwa Mungu? Hapana, njaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakasema wenye kujua kwamba aljuu nahrun, njaa ni mto, mto ambao kwamba tasbahu fihi almalaika, wanaogelea katika mto ule malaika. Na ndio maana malaika la yakuluna, hawali malaika wala hawanywi kabisa, wameepukana na mambo haya ya kula na kunywa. Na ndio maana wao wamekuwa viumbe wa kumtia Allah tu, kwa sababu hawapati kabisa vitu vya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakasema mshahidi tena akasema washabaan, unashibe. Nahrun ni mto, tasbahu fihi shayatini, wanaogelea mashetani katika jambo la shibe. Na hapa ndipo unapoona hata kijana wa Kiislamu au kijana yoyote yule, kama atakula akashiba, ndipo anapoanza umaluuni. Akishakula akashiba, sasa akiwa na njaa anakuwa mnyonge, anakuwa dhaifu, na pengine amkumbuke Mwenyezi Mungu, asome Qur'an, Torati na kila kitu, anakuwa dhaifu kabisa. Lakini akila tu akishiba, shahwa zinaanza kupanda, matamanio yanamtaka sasa, jeuri inazidi sasa, anatoka nyumbani anakwenda kufanya maasi. Kwa nini? Kwa sababu kesha shiba. Washabaan, na shibe, nahru ni mtu ambao kwamba tasbahu fihi shayatinu, wanaogelea ndani yake mashetani. Mashetani wanamcontrol mtu aliyeshiba, ende akatafuta mwanamke, ende akafanya batari gani, batari gani, kama hivi. Kwa sababu kashiba. Na ndio maana hata Waswahili vile vile, mtoto kama mtundu anaambiwa kwamba huyo shibe inamsumbua huyo, shibe inamsumbua. Angekuwa na njaa wala singefanya hivyo. Saumu inakupa nguvu za kuziba mapitio ya shetani katika mwili wako. Shetani ndio mkubwa sana. Allah anasema nini? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shetani kwani ni adui yenyu wanadamu, na nyewe mfanyeni ni adui, msimfanye rafiki. Unapofunga unazuia kabisa mapito ya shetani, hapati njia za kuweza kukuingia na kucontrol. Na ndio maana katika mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa rahimu, watu wanakuwa wanatoa zaka, watu wanatoa sadaka, watu wanasoma Qur'ani sana, watu wanajaa misikitini sana, watu wanakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefunga mapitio ya shetani. Shetani akitaka kupita hawezi kupita. Kuna block, kumefungwa mle katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu amechukua control kabisa ya mwili wake, shetani hawezi kuingia hata siku moja. Saumu katika faida zake kubwa sana ni kuzuia mapitio ya shetani. Lakini tunapokula tunafanya makosa sisi, na hapa mara nyingi mimi huwa nasema kwamba unapokula ikifika jioni usile ukashiba, usile ukavimbiwa. Ukila ukashiba ukavimbiwa, unakosa baadhi ya faida za saumu. Unamkaribisha shetani pale kwa nguvu mno, anakuja ndio unaona uvivu sasa. Hata katika tarawehe na sala nyingine unakuwa mzito. Mtume akasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi, ma malaa adamiyu, mwanadamu hajapata kujaza chombo wiaa sharran min batnihi, kuliko anavyojaza tumbo lake. Kwa maana kwamba mwanadamu akishiba hapo ajue kajaza kitu kibaya mno tumbo lake. Ina maana hatakiwi mtu kula mpaka akavimbiwa. Mtume akasema bihasbi ibnu adama luqaimatin au akalatin yuqimna sulbahu, Vimtoshe mwanadamu vitonge, matonge fulani matatu manne ya kuweza kusimamisha mgongo wake, yani ya kumpa nguvu ya kuweza kufanya ibada. Ale kwa sababu hiyo, asile kwa sababu ya kuvimbiwa. Mtume akasema tena, fa in kana la mahala la, ikiwa mwanadamu huyu hamna namna, anakundwa nakala chakula anakipenda, labda ana hamu sana siku ile, basi unaambiwa afanye mambo matatu. Fathuluthun, afanye agawe tumbo lake sehemu tatu. Fathuluthun, thuluthi ya kwanza litaamihi, ndo ale sehemu hiyo ya thuluthi ya kwanza. Thuluthi ya pili lisharabihi, aweke kwa ajili ya maji. Na thuluthi ya tatu linafasihi, aweke kwa ajili ya kuvuta pumzi. Sisi wengi tunakula, tunajaza chakula mpaka sehemu ya maji hakuna. Unamkuta mtu kale akashiba mpaka kukaa hivi hawezi, imekuwa yeye kusimama kwake ni hivi tu, anapumua juu kwa juu hivi, utasema labda panya aliyobana na mlango au kijusi, sasa kaanguka kutoka juu, labda kabanwa, sasa roho itakumtoka, hajiwezi nafsi yake. Anakuja msikitini kuswali hawezi, maskini, anaona dhiki, dua haombi. Mtu kama huyu anakosa fadhila za saumu kwa sababu amekwenda kinyume na utaratibu mzima wa Mtume alipotufundisha. Katika hadithi nyingine Mtume akasema nini? Akasema nahnu qaumun la nakul hatta najua wa idha akalna la nashba. Mtume akasema sisi ni watu ambao tunaishi kwa mipango, kwa mafundisho ya kitabu, hatuli mpaka tuwe na njaa. Sio kila saa unakula tu, saa 3 umekula, saa 4 umekula, saa 5 umekula. Umekula kwa sababu ya njaa kwanza, sasa unakula kwa sababu ya kutamani, utakuja kula kwa sababu umeletewa tu. Imekuwa pipa la taka la jiji, kila taka inaingia katika tumbo lako. Haifai. Mtume hajafundisha hivyo. Nahnu qaumun la nakul hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na tukila, la nashba, hatuli mpaka tukashiba tukavimbiwa. Tunakula kiasi kwa ajili ya kuweza kupata nguvu za kufanya ibada. Saumu inazuia mapitio ya shetani, inakufanya wewe kuweza kukontrol mwili wako. Wa fi'lan, mpaka madaktari wa kizungu wamethibitisha hili kwamba maradhi mengi ya mwanadamu katika kiwiliwili chake yanatokana na vyakula vile anavyokula. Ukijaza chakula tumbo lako vyakula vya mafuta, wewe utaharibikiwa mwishoni. Utakuja kuambiwa sasa usile chumvi kwa sababu una pressure, sasa usile sukari kwa sababu umekuwa diabetic, sasa usile hivi. Unaanza kuwekwa masharti, utasema nchi ambayo imevunja imetengeneza silaha za nyuklia. Kwa ndugu zangu, saumu inatupa nguvu kubwa sana. Na ndio maana nimalize, ndio maana hata masahaba radhiallahu anhum walifanya mambo makubwa sana, wakapigana jihadi, vita vya Uhud na vinginevyo, walipigana wakashinda katika mwezi wa Ramadhani. Walikuwa na nguvu, walikuwa wameshajiika kwa sababu ya saumu. Kwa sababu ya saumu hakukuwa na nafasi ya shetani kuingia katikati yao, mirija ilifungwa. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu tutumie fursa hii tuelewe kwamba mpaka sasa Ramadhani imeshafika nusu, inakwenda inaendelea kumalizika. Nafsi yako iwe inateleza katika mambo ya khairati, wewe utakuwa unapata faida. Ama mpaka sasa kama bado nafsi yako inakuvuta, wewe utakuwa bado shetani amekuzoa na anakupeleka kule ambapo anakutaka. Inshallah tusimamie hapa, tutakuja kuendelea katika vipindi vyetu vijavyo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.